Yesu. Naomba tukae, naomba tukae. Asanteni sana, asante kwa kuwahi kwenda mbele za Bwana. Ni jambo mzuri na kuwa na ushirika pamoja ni jambo mzuri. It's very powerful when we have a fellowship together in prayer. There is power when people are together in unity. Amen. Karibuni sana hata na wageni wetu. Happy to see Brother Justus, Sister Eunice from Kiwanja. You are welcome. Tunawapenda. Kuwaona ni baraka kubwa. May the Lord be together with you. Karibuni sana. Niko na mambo mengi. Mungu atanipatia grace. Pokeeni salamu za mama yenu. Mama yenu wa nyumba hii ametembea kule nyumbani. Kuna ibada maalum ya shukrani kule. Wanashukuru kwa sababu ya mama kuponywa na Yesu, na huwa wako na ibada kama hiyo mara moja kwa mwaka. Imebidi wawe mahali pale na kijana Shadrach. Mnapokea salamu zao? Amen, amen. Basi karibuni sana. Do you love the word of God? Do you? Please do, kwa sababu it is a word that sets the captive free. Karibuni sana. Sasa tutaenda moja kwa moja na tuone kama tutakava most of the things Roho wa Mungu anataka tupate kujua. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifundisha kuhusu karakta mmoja wa Biblia ambaye nilisema nampenda sana, anaitwa Nathanieli. Wakati Yesu alikuwa anaita wanafunzi wake, katika wale wanafunzi 12 kuna mmoja ambaye he was a little bit different from the rest of the 12, kwa sababu hii Biblia inaelezea Yesu mwenyewe akasema, tazameni hapa kuna Myahudi kweli kweli, hakuna hila ndani yake. He is a man ambaye vile unavyomuona ndivyo alivyo kabisa. Yeah. Vile unavyomuona ndivyo alivyo kabisa. A Jew indeed. Na huyo Nathanieli katika wale wanafunzi wote Yesu aliowatafuta ndiye wa kwanza kushuhudia kwamba he is the first Jew, first Israelite, in as much as yeye ni Myahudi wa kushika mila na desturi, ndiyo Myahudi wa kwanza kusema kabisa, tazama huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Yeah. Our topic is that Jesus is the Christ. Na hapo tulisoma, tulisikia, it is Nathaniel who actually said as a Jew. Na Myahudi kusema Yesu ni mwana wa Mungu is not what we think. It's not easy. Kwa sababu I told you, Wayahudi, Myahudi ukimpeleka kwa kona sana kuhusu mambo ya Mungu, anajificha na nani? Ukimhubiria Myahudi sana, Israelite, Mwisraeli, maneno ya Yesu, umwambie Jesus is the Lord, anajificha kwa nani? Who can remember anajifichanga kwa nani? If you are a keen listener, only one person can remember. And I, see, I said, when you preach to a Jew, where does he hide? Bali na Janet ameinua mkono. That we said, ukihubiria Myahudi sana maneno ya Yesu, ataleta excuse ya atajificha wapi, kwa jina gani? Kuna Sister Jane. So I am wondering how we hear the word. I am wondering how we hear the word. Amen. Amen. See, we were in the same class. Yes, how you listen to the word is very important. Don't let the word bypass you by having so many things in your mind. Focus. Sahau anything umepitia nyumbani na mashida, just hear the word. So there are two people. Okay, Janet. Yes. Wanajificha kwa Musa. Amen. Na pia wanajificha wapi? Kwa Law. They also wanajificha kwa law. Wanajificha kwa sheria na kwa Musa. There's another man wanajificha, ukiwaongelesha sana wanajificha hapo. Eh? Boy child. Boy child. Boy child. Eh? Jaribu. Abraham. Kwa nini unaogopa kusema na unajua? Tuwachagie makofi wote waliojibu. Amen. Ukimhubiria Mwisraeli sana maneno ya Yesu, anasema tuko na baba yetu Musa na tuko na baba yetu Abrahamu, wachana na mimi. The same way ukihubiria mtu leo, mtu wa mlimani Mount Kenya anakuambia tuko na tunaabudingi Mungu wa Kirinyaga. Unajua wanasemanga hivyo? Tuko na Mungu wetu wa Kirinyaga. So huyo Yesu wenu weka kando kidogo. Do you want to see an example? Enda uone John chapter number 8. John chapter 8. People will always have an excuse ukiwaambia the truth. John chapter 8, hebu angalia verse 30, 33. Anzia 32, 31 ufikishe 33. Upate the heart of a man, the heart of a man does not want to hear the truth. Roho ya mwanadamu haipendi kusikia kweli. So wakati kweli inakuwa introduced kwa roho ya mwanadamu, hiyo roho inajificha mahali kwa sababu uongo ni very defensive. Udanganyifu ni very defensive. Only the truth sets the captive free. Now when the truth is told a man, hata walio katika hii generation lazima watajificha kwa mila na itikadi na guka yao na shosho na watu wetu. So sio jambo geni. Hebu angalia 8:1, John chapter 8 verse 31.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Sio tushawaisoma?
Naam.
Wanafunzi walio muamini. Not all. Okay? Sio wote, ni wale tu waliomwamini. Maana sio Wayahudi wote walimwamini, wengi ni wale walimkataa na wakamchukia. So akawaambia, it is good you have come, but now test ya kutaka kujua you are a follower ni neno lile ninaongea lisiwaudhi. Okay? Remember we said a man can love God, can love Jesus kwa sababu ya yale anatenda, but asipende maneno yale Yesu anaongea. Hiyo ni deception, udanganyifu ule iko kwa dunia saa hii. Love miracles, breakthrough, ile tunasemanga I want a breakthrough. Yesu nipe breakthrough. Yesu nipe breakthrough. Breakthrough inakuja, but maneno ya Yesu you don't want ama I don't want. So kile kinaonyesha you are I'm a true follower of Jesus is the ability to love the words of Jesus. Amen. So when people follow Jesus, he is never excited because people follow him. No. Jesus is never excited ati watu wanamfuata kwa wingi. No. He is excited when people hear his words and obey his word. Yeah. Not followers. Not follow. Not you are. Not kanisa lenu mko watu wangapi. If there is a question I hate, please don't ask me that question. Please. Man, it doesn't add any value. Kanisa lenu mnakuanga kama watu wangapi? So, kama tuko watu 500 and we don't love the words of Jesus, what does it profit for us to know to be 1,000 ama 10,000 ama to have a very big cathedral or a very small church?
Even that small church, people do not actually believe the words of Jesus. The question inafaa kuwa, how are you growing in Christ? Amen? How are you growing in the knowledge of who? Not how many are you. Irrelevant question. Kwa sababu hiyo hata how many does not even, I mean, the numbers do not excite Jesus. Kile kina excite Jesus is faith. Kwamba whatever he says, you can actually believe whatever he says. Hiyo inamu-excite Jesus. Amen. So mimi naonanga mtu ananiambia, Pastor Maina, habari, Bwana asifiwe, siku hizi mko kama wangapi hivi? Ni vile sitaki kumwambia. Mimi na expect you ask me how, my man of God, how is the church being prepared for the second coming of Jesus? Mioyo ya watu inatayarikaje kule Gosheni kuja kwa Yesu mara ya pili? How are the people being prepared? How many people, you'd rather use the word disciples. Disciples. How many disciples? How many, not converts, not wafuasi, not converts, disciples of Jesus. So, the measure of a person loving Jesus is the ability to do what? To see miracle. Ukipewa test, uambiwe, fill in the correct answer. The thing that shows you love Jesus is A, seeing many miracles. B, breakthrough. C, anointing. D, loving the words of Jesus. What is the correct answer? Loving the words of Jesus. Amen. Lakini hizo zingine zote zinaonekana ni sawa. But the main answer, loving them. If you want to know that you love me, if a husband will be loved by his wife, the words that the husband speaks, the wife will love. Amen. Hiyo nimewaibia siri kubwa sana. Not darling, no, hizi majina tunaitanga darling, honey, they are good. But the true measure kusema huyu, this woman ama this man loves me ni when he speaks any word ama she speaks any word, each one of those couples wanasema, hey, huyo mke wangu ana maneno mazuri, bwana wangu ako na maneno mazuri. That is true, true, true love iko hapo. Amen. So siri inakuanga hapo. Tulisoma pia John chapter 14 verse 23 iliyosema hivi, assuredly I tell you, hakika nawaambieni, mtu akiyashika maneno ya baba yule aliyenileta, ya baba yangu, atakayenipenda ni yule atakayeshika maneno ya yule aliyenitu. Yeah. Kushika in that context ni kutenda. Si mtu atakayenipenda ni yule ataenda kanisani. Mtu atakayenipenda ni yule atapenda breakthrough. Mtu atakayenipenda ni yule atapenda kuona miracles na signs. Mtu atakayenipenda ni yule atakayeyashika maneno yangu. Hapo ndipo test iko. So hapa 32 Yesu anawaambia, it is good you have followed me, but the real test is now that you have followed me, nyinyi wachache mkikaa katika neno langu mtakuwa mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32. Aha.
32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Sasa tunasema after sasa kujua kuweka neno langu ndani yenu, mtajua kweli. Na kweli ni nani kulingana na maandiko, wapendwa? Kweli si ni Yesu? Yeah, mtanijua through my word. Kweli ni nani? Ni Yesu. Kweli sio jina tu. Wherever unaona jina kweli kwa Biblia, jua ni mtu anaitwa Yesu. Wherever you see the word truth, truth is a person called Jesus. Okay? Remember, Yesu akiwa mbele ya Pilato, amepigwa, amefungwa, wamepeleka mbele ya Pilato. Pilato anamwambia, wewe huwezi sema kitu, unajua niko na mamlaka ya kukuachilia ama ya kukufunga, si useme. Una watu hao wanakushtaki mambo haya, na usemi. Amenyamaza tu. Yesu akafungua kinywa chake, ile John 18:37 through 38, anasema, Pilato, ufalme wangu si wa hii dunia. My kingdom is not the kingdom of this world. Na akasema hivi, I have come, 38, John 18, I have come to bear witness to the truth. Amen. Please read that portion of scripture, Brother Francis. I have come to bear witness to the 18, I think 37, 38.
Yohana mlango wa 18 mstari wa 37. Basi Pilato akamwambia,
Pilato akamwambia,
wewe u mfalme basi?
wewe mfalme basi? Do you remember, just pause kidogo. What did Nathaniel say last week? You are the Son of God, the King of the Jews. Amen. Wewe ni mfalme kwa inspiration of the Holy Spirit. Nathaniel said, you are the Son of God, the King of Israel. So Pilato anamuuliza, hii accusation watu wanakuaccuse, are you saying you are the king? What is the answer?
Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme.
Wewe wasema, yani kwa kuwa mimi ni mfalme. Aha.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya,
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Aha.
na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni,
Na kwa sababu ya haya mambo nalikuja ulimwenguni. Mambo gani?
ili niishuhudie kweli.
Ili nishuhudie kweli. Mark that. Underline in the scripture, in the book or in the phone Bible. Nimekuja nishuhudie nini?
Kweli.
Nishuhudie nini?
Kweli.
It's very important. Nimekuja ulimwenguni nishuhudie kweli. Kwa sababu gani? Dunia nzima imejaa udanganyifu, uongo. So nimekuja kushuhudia kweli. So Pilato anamuuliza swali. Next verse.
Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Aha. Pilato anamwambia kweli ni nini? Sio tumesema sasa, wherever you see the word kweli, sio neno tu. Pilato ametusaidia hapa kwa kuuliza swali kwa niaba yetu bila kujua. Anamuuliza kweli, please tuambie kweli, what is the truth? Yesu alimjibu? Yesu hakumjibu. In fact, Yesu hakumjibu. Yesu aliongea mambo mengine, hakumjibu kweli ni nini. Hebu soma the next verse uone, hakuna swali, hakuna jibu Yesu alimjibu. The next verse.
39. Lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka.
Sasa in fact mambo mengine yanaendelea sasa. Pilato anasema sasa Yesu hakujibu alipoulizwa kweli ni nini. Kwa nini hakujibu? Kwa sababu kweli ni yeye mwenyewe. Na kwa sababu gani hakujibu Pilato? Ni wajibu wa Mungu kukufunulia kibinafsi kuhusu Yesu on a personal basis. Ni wajibu wa Mungu. Ni wajibu wako kufunuliwa na Mungu who Christ is on a, not in a church level fellowship. Ufunuliwe what is the truth. Ufunuliwe kibinafsi. Kwa sababu kama hautafunuliwa who the truth is a person, you may be in a group kwa sababu that group is a good group. That group is an encouraging group. That group is inachangamsha. So you feel good to be in a group, but you have not been revealed what is the truth. Na ukose kuwa umefunuliwa kweli ni nini. Kumbe kweli sio kitu, angelifaa kuuliza kweli ni nani. The question would have been kweli ni nani?
Kwa sababu kweli, wherever you read the scripture, you find the word truth. It is a personality called Jesus. Amen. So there's no difference between the word, which is the truth, and the truth himself, which is the Christ. There's no difference. Watoto wa Mungu, tunasikia. Unajua kuna watu husema, heri Yesu angekuanga leo. Heri Yesu angekuanga tumuonange. Kwani hawa Waisraeli walikuanga aje? Wako na Yesu wamuamini. Oh, we are lying to ourselves. If we cannot believe the truth, which is the word of God, in as much as Christ would be here in the body of the flesh, tusingelimwamini bado. Yesu hajawahi ondoka, yuko pamoja nasi, hajawahi ondoka. Alienda tu kukaa na baba yake, but yuko pamoja nasi through his word. Oh, nataka heri ningeona Yesu, si Yesu ni unioneshe vision, unakaanga aje? Kumbe uko na yeye tu through his word, na that word haufungui usome, hautafakari maneno ya huyo Yesu, na mko tu na yeye, lakini saa zingine unamweka kama kwa pilo, unalalia tu na yeye uko pamoja tu naye. Unasema I wish ningeona vision, I wish ningeona vision vile watu wanaonanga. Kumbe uko nayo kabisa every day. So turudi pale kwa John 8. Turudi pale kwa John 8. Okay. Kumbukeni mada ya somo letu ni kwamba Jesus is the what? The Christ. Jesus is? Yeah. Mtu akikosa kuamini hayo, aamini any other thing, he is deceived. So akawaambia, mkiweka neno langu ndani yenu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, not just wanafunzi. So kuna wanafunzi wengi ambao hawajafanyika wanafunzi kweli kweli. Hawapendi sana neno la Yesu. Amen. Na kwa sababu hawapendi sana neno la Yesu, hawampendi Yesu. In other words, hawampendi Yesu. Haya, verse 33. Aha.
33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu.
Unaona mahali wamejificha? Wakiwaambia the truth wanajificha kwa huyo mzee. Amen.
Amen.
Wakiambiwa the truth wanajificha kwa huyu. Yeah. Sisi tu uzao wa, sijui kama mmeshawahi hubiria mtu door to door, anakuambia umeniambia vizuri brother, umeniambia vizuri, lakini sisi ni wa dini yetu ya shosho yetu, sisi tuko kwa Catholic, tulizaliwa sisi ni wa hiyo, tulipelekwa na shosho na guka ni wa hiyo, na anaongea vizuri na anasema umefanya vizuri kuhubiri, hubiria hawa majirani wetu, umefanya kazi mzuri, unajua unafanya kazi mzuri. Ai, unajua sasa mtu akikwambia hivyo amekucounter, usimwambie kile kimekuleta hapa. Ile kitu mnafanya, ya Mungu mnaamua kutembea Githurai mkihubiri. Ai, ni kazi mzuri, kazi mzuri. Lakini sisi ni wa SDA. Sisi ni wa Presbyterian. Okay? Kujificha kwa maha? Sasa our brothers wanajifichanga kwa huyu mzee. Aha, sikia vile wanasema. Wakajibu,
Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Aha. Wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Wowote.
Guy. Hey. Sijui tutunge wimbo ya deception. Siku hizi pole, ninasikitika zile nyimbo watu wengi huimba. Mtu akibarikiwa kuwa mwimbaji, tunga nyimbo zinazosaidia mtu. Wacha kutunga tu nibariki, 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 niongeze, umenibariki, niongezee baraka zijae. Hizo ndizo tunatunga. Sasa why don't you form a song even about how the devil deceives? Kwa sababu you know deception ni Maneno yanakaa kweli kweli, na amechukua akili za mtu na anajuanga tu ni ukweli. Hata ukimwambia Yesu anaokoa, hana shida na hiyo, lakini akona kinga yake, akona kinga yake. Words that seem to be truthful. Ukisikia kuna kila kitu ya kuonesha hii maneno huyu anasema ni kweli, na they are so powerful mpaka unaamini na huwezi toka hapo, huwezi toka kwa hiyo. Amen. Paulo anaita such kind of a mind. Ushaona mtu unamwambia, ni kama unaambia mtu fulani, enda ukapimwe, enda ukapimwe, mwili yako si nzuri. Okay? Anakuambia mimi hata mkiniona vile ni vile niko tu hivyo. Familia yetu tunakuanga hivyo. Na unaona huyu mtu kuna mahali, kuna wakati alikuwa na kilo, unaona amejenga, na unaona anazidi kuwa mdhaifu, unamwambia, anasema yeye ni mazoezi. Na ukiangalia kuna kila saini inaonyesha mtu wetu haendi vizuri. Amen. Lakini amebelieve na hata mwambie nini, hawezi toka kwa hiyo. Paulo anasema ni kama mtu amepewa the best mind. The best mind ni mind ambayo hata ukiambia kitu haiwezi. Hata ukiambia chunga kuna moto hapo, anasema hakuna moto hapo. Kuna mtaro hapo, mtaro gani? Yani a mind that is so much deceived in so much it is called a debased ama a inaitwaje? Reprobate. Reprobate. A reprobate is a person hata ukimwambia nini hawezi wachilia. Hivyo ameshika ni hivyo tu. Amen. So hawa watu wanasema their minds have been reprobated ama debased. Wanasema sisi tu uzao wa Ibrahimu wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu kwa mtu yeyote. Aha, nawe?
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
So Yesu anaongea kuhusu uhuru wa kuwa chini ya ukoloni ama uhuru wa roho. Uhuru wa ukoloni ama uhuru wa roho? Yes, lakini hawashikanishi maana wanajua wakiwa na Ibrahimu hawajawahi kuwa wafungwa wa mtu yeyote. Amen. It's like when you preach about sin, watu wanashindwa, unahubiri ni nini wamefanya, ni nini unawaambia watubu, wamefanya nini mbaya? Unaenda kuhubiri, tubuni, tubuni, Yesu anarudi, wanashindwa, huyu hii kelele iko nayo mzee ni ya nini hasa sana? What have I done? Unajua unahubiri na ile moto wa jiepusheni na hukumu inayokuja. Hukumu ya Mungu inakuja kwa wasioamini. Wanashindwa, hukumu gani? Ninaishi vizuri na jirani, sijamtusi mtu. Mimi ni mtu mwelekevu, mimi ni mtu jirani mpole. Wanashindwa hii. Kumbe mstari unaofuata sasa 34. 34. Yesu
34. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Kila atendaye nini? Ni mtumwa wa? Naturally. You are a slave of sin naturally. So kwa sababu you are deceived. You are deceived. You indulge into sin without your intellect knowing, without your mind knowing. Unajipata tu kwa madanguro ya ulevi. Unataka kuacha, but ukakuwa wewe ni mtumwa wa huyo bwana aitwaye mlevi, unajipata tu. Roho inataka kuacha, lakini wewe ni mfungwa wa huyo bwana wako aitwaye ulevi. Nikitumia ulevi kama mfano. So sin binds a heart of a man, especially the sin of unbelief that Jesus is the Christ, na unakuwa mtumwa wa hiyo. Unakuwa atendaye dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi, especially the sin of unbelief.
Tunajua kuna mtu ukimwambia Yesu anakupenda na anaokoa, na ni kufa anakufa kwa kitanda, ni mgonjwa kupindukia. Na unaona huyu, kusema tu kweli, hata kama huna uwezo wa kuchukua mioyo ya watu, you can tell uzima wake hauko mbali, lakini the person tells you, you are disturbing me, kwa sababu he is a slave ama she is a slave of sin. Sin imemfunga na hawezi kujikwamua kwa hiyo. So the point was, now malizia pale 34, 35.
35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Ya, mwana hukaa nyumbani siku zote. Mtumwa niliwaambia hata akiwa mtu mzuri, there's a time ataenda tu, lakini mwana hubaki siku zote. Basi mwana, 36.
Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akiwaweka huru, anawaweka huru through his words. Amen.
Amen.
Mwana akiwaweka huru, hamtakuwa huru nusu, sitakuwa huru nusu, anakuweka huru kabisa kabisa kabisa. And that's why it is very important kusikia neno la Mungu na kulikubali ndani ya mioyo yetu, kwa sababu neno ndilo utakaso. Neno la Mungu ndilo utakaso. Bali na maombi kuombewa. Mshike hiyo sana. Bali na maombi kuombewa, neno la Mungu ndilo utakaso. John chapter 17 verse 18 and 19. Hebu soma hapo. John chapter 17.
Yohana 17 mstari wa 18. Kama vile
17, 17, 17, 17.
17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Amen. Hiyo tu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. So katika Bible study ya leo so far tumejifundisha mambo mawili so far, kwamba jina kweli linadhihirisha nani? Yesu. Na neno lako ndiyo kweli, neno la Bwana ndilo kweli na ni Yesu katika maandiko. Yesu katika maandiko. Neno la Bwana ndilo kweli. So tunaposikia maneno ya Yesu na tunayatenda, hayo maneno hututakasa. Naturally hututakasa. Hebu kuwa na tabia hivi hii, na niliambia wanafunzi siku nyingine, penda tabia ya kuwa mtu wa kusikia neno la Mungu. Tafuta, kwa sababu wahubiri ni wengi, ukishawishiwa mhubiri fulani ananena neno la kweli, penda kusikia neno hilo, penda kusikia. Na unaposikia naturally unatakasika unaposikia neno la Mungu naturally, bila kufanya lolote, hata haujaomba, kusikia tu. Kusikia tu, hata haujaomba ama haujafunga, umezoea kusikia fulani anahubiri, mafundisho fulani anafuatisha, na tena kufungua Biblia na kuisoma na kuisema kwa rafiki. Hebu wapendwa, niwasaidie. Yale unayoyasoma, rafiki zangu, vijana wangu, wacha kuyaweka, kuyahifadhi, ati utahubiri siku ile utapewa jukwaa. That's another lie. Unajificha kwa huyo mzee Ibrahimu, leo unajificha sijapewa nafasi kuhubiri. Kumbe Mungu amepatia neno ushare ama ushiriki nalo kwa dada fulani na ndugu fulani. Kwa sababu lile neno ambalo unalishiriki ndilo linakutia nguvu na linafanyika mkate ndani yako. Linawacha kuwa neno la kitabu, linakuwa neno kweli kweli. Lile ambalo ninashiriki na ndugu nikikutana naye. Ndugu Mwinyi, habari? Bwana asifiwe. Unaendelea vizuri eh? Wiki hii Bwana amenibariki. Oh, wow, haya. Kuna neno moja tu nasikia Bwana ameniambia hivi. Neno dakika chache tu umehimiza kile ambacho kimekujenga. Lile neno umeshiriki na huyo ndugu rafiki yako linabaki mkate. Linabaki part of you.
Linakuwa uzima. Sio story, linakuwa life. But maisha ya Wakristo wengi ni rhetoric story. It's like a fairy tale story ya kaka sungura na zamani, hapo zamani za kale palikuwanga na sungura. Unakumbuka hizo stories za zamani? Palikuwanga na sungura, fisi akatokea sungura, sijui akamwambia tuende tupige mabibi zetu, lakini sungura alikuwa anapiga ngoma, lakini fisi anapiga mama ya, story kama hizo, fairy tales. The Bible is not a fairy tale story. Inataka kile ambacho unapokea kwa hii Bible study, you go to another person umwambie, by the way, Mungu ananiongelesha, sikuwa najua kwamba Jesus is actually, the truth is Jesus. You speak it. Begin to apply the word, not to hear. Apply the word now directly kwa hali ambayo uko nayo. Ya kwanza ni kushiriki na yule uko pamoja naye karibu, ili hilo neno nao lisiwe tu imani, liwe matendo. Haleluya. Leo asubuhi tukija hapa, nimeshiriki na Sister Jane. Ameniindulge kama naendesha tu gari, tukaongea mambo mengi, tukatafsiri maandiko, tukasoma Waibrania, tukafika hapa ndio tumemalizia kusoma tukifika hapa. Na mimi sikumwambia anza dialogue, anza dialogue, anza Jane, anza dialogue ya mambo ya Mungu. Ameanza tu. Na hivyo ndivyo Mungu, na I can say of a truth she is growing. Amen. Tungechoose tuseme Morocco ilishinda jana. Morocco tungechoose. Na hakuna makosa kuongea hiyo maneno, but it's not. Kenya ilitolewa, sijui kuna bao tulioibiwa, referee, hiyo referee anakuanga aje? Hiyo referee anakuanga aje? Si tungepiga hizo mastori. Majenzi siku hizi maandamano, sijui nini. Tungepiga story kama hizo. But there is something ambayo tumejibuild nayo, na if I give her an opportunity to speak to us, atatu bless. Hallelujah. Watoto wa Mungu, are we helping one another? Wacha na ndio siku ile nitakuambia uje utuhubirie. Sitataka kusikia hauna neno la Mungu, utatuhubiria. Si mnaniitanga baba yenu ama ni ya kufulata tu? Si mnaniitanga dad ama ni ile ya watu wanaita mapasta siku hizi? If I'm actually what you say, siku ile nitakwambia Janet, utatuletea neno. Tusione uko busy unatoka na simu nje, unasema unasikia usikii vizuri tumbo, sijui nini. You have to share the word. Mjue mimi nitaulizwa maswali juu ya roho zenu. Mjuange hivyo. Mimi naogopanga sana. Hawa watu ulikuwa nawaambia nini as they were coming? Ulikuwa nawaambia breakthrough tu, breakthrough, breakthrough, ploti, ploti, Mathare North, nini? Ama you are actually preparing their hearts to meet Jesus. Amen. So kwa ushirika akina mama mtengeneze, tusikie Mama Sabina akileta neno. Mama Mwende, mmekaa hata sana. Amen. Msione ako na mtoto ako na neno, amenyamaza tu. Amen. Yes. So ushirika wa wazee, mimi ikae chini nione Mwinyi akitandika neno siku hiyo, na ndugu Nicholas ndiye anaongoza ibada. Sio ni nzuri? Yeah. So let us now begin to what you hear, please usiseme, usiwahi sema heri pastor angenipeanga nihubiri, nitandike neno, nitandike neno, ni vile sipatangi nafasi. Kumbe uko na brother kwa nyumba, haumwambiangi lolote kuhusu Yesu, humwambii neno lolote ulilojifundisha. Amen. So 17:17, uwatakase kwa lile ile kwe neno lako ndio kwe. Yeah. Ukihubiria mtu ajifiche na Kirinyaga, Mount Kirinyaga, sijui yeye ni wa wapi, ujue hayuko tofauti na hawa watu walijificha na mzee Abrahamu na Musa. Ni the same. Hata ukijificha na Ibrahimu, Mungu atakupata tu. Kwa sababu wale wa kweli wa Ibrahimu, mnataka kujua watoto wa kweli wa Ibrahimu, Galatians chapter 3 verse 8. So fungua wale wa Ibrahimu wa kweli. Huwezi jificha na huyo mzee useme huyu ni baba yetu. Huwezi jificha hapo.
Galatians.
Amen.
Hebu angalia Galatians chapter 3. Anzia verse 7. Verse 6. Anzia verse 6. Upate kujua ukijificha kwa Ibrahimu, ujificha na Ibrahimu, lazima ukue kwa hii mambo. Huwezi jificha kwa kanisa yetu ndio ilikuwa ya kwanza, sijui guka yetu alituachia hii, hiyo tu ni excuse. Ni kama tuliwekewa laana, tukitoka kwa hii church tutakufa. Ni kama laana guka unaona guka great grandfather, ni kama kuna kitu hizo ni zile vijana nasema story za jaba. Galatians chapter 3 verse 6. Aha.
Wagalatia mlango wa 3 kuanzia mstari wa 6.
Ehe.
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Ibrahimu alimwamini nani? Akahesabiwa kuwa. So siri, ukitaka kujificha kwa Ibrahimu lazima umwamini Mungu. Lakini Mungu huyu unayemwamini twajua katika context ama katika nidhamu ama katika kufunuliwa, Mungu huyu yumo ndani ya Kristo. Amen. Mungu huyu yumo ndani ya Kristo. Aha. Verse 7.
Mstari wa 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Hajasema wale walio wa sheria, si sheria ni watu wa Musa. Hajasema walio wa mila na desturi, wale walio wa imani.
Imani.
Yesu alikuja kufundisha imani ndani ya Kristo. Just believe him through, believe the Father through him. Wale walio wa imani, wale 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 wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu, ni wale wa imani. Amen.
Amen.
Aha, verse 8.
Mstari wa 8. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Nataka nimesoma hiyo maneno kwa makusudi upate kujua andiko, hakuna tofauti la andiko na mwenye andiko ambaye ni Kristo. Hakuna tofauti. Ule mtu anasemanga I wish naweza funga macho nione vision. It's not bad, but already you have the vision through the word. Okay? You have the vision through the word. So the word, hiyo verse 9, ndiyo ilimhubiria. The word. Hakuna awezaye kuja kwa Mungu bila kuhubiriwa Injili. Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo watoto wa Mungu? Ama kunaye mtu anadhamini tu bila kuhubiriwa Injili? Akuwe ni kama magic, kama magic show. Ameamini tu Mungu bila kuhubiriwa. Kunaye? Baba yetu wa imani ni Ibrahim. Ibrahimu alimwamini, alipataje kumwamini Mungu? Kwa sababu alihubiriwa Injili. Hiyo verse 9, 8 ni very important. Huwezi kaa kwa nyumba useme siku moja nitawahi amini Mungu. Utaamini Mungu baada ya kuhubiriwa Injili. Na hata uwe mwerevu aje, tuliwahi soma hapo mahali. Uwe mwerevu, genius, wa kujua hesabu zote, hautajua neno la Mungu ila kwa mhubiri atakayekuja kuhubiri. Hata labda mhubiri huyo ni mtu simple sana, hata labda hata hana gari. Amen. Wacha vile tunaamini lazima mhubiri wa leo awe na gari kubwa, Awe na gari kubwa sana ndio watu waamini. Anaweza kuwa very simple preacher kwa gari akihubiri, hata haonekani ana sura hiyo yoyote. Kumbe huyo mtu ukisikia yale maneno anahubiri uamini, hapo ndipo wokovu wako utapatikana, maana umesikia Injili na ukaiamini Injili. Si kusikia tu, umeiamini Injili. Amen. Umeamini nini? Injili. So verse 8 imetufundisha our brother and our father of faith Abraham hakumfuata Mungu kwa sababu tu ya hisia za ninajisikia. No, the word was preached to our father of faith Abraham so that he may believe. Sasa jiulize hivi, si ni siku za zamani, ndugu Francis, nani alihubiria huyo mzee ndiye aamini? Alva, tunaona hiyo swali. Hakukuwa na makanisa, nani alihubiria huyo mzee ndiye? Ndio maana uko na Biblia na upendi kusoma neno la Mungu, uko nalo na hupendi kuliongea, ukisema hujapewa jukwaa. But siku hizo yule tunasema ni baba yetu wa Ibrahimu, na wale tukihubiria wanajifichanga kwa huyu mzee. Biblia inasema alimwamini Mungu kupitia kwa kuhubiriwa Injili. Ni nani alimhubiria Injili? Iko tu kwa hiyo verse. Soma hiyo verse 9, our brother.
Mstari wa 9. Basi hao walio wa imani
Anza verse 8, verse 8.
na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
Kwa hivyo andiko liliona tangu nini? The scripture inasema kwa Kiingereza, and the scripture foreseeing.
zamani.
Scripture has life. Scripture is the Lord himself. Kwa sababu utasemaji andiko litapataje kuona tangu zamani? Kwani andiko liko na macho ya kuona, liko na uzima? Kumbe andiko ni mtu. Haleluya.
Amen.
Kumbe andiko ni nani? Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani. The scripture, the word was from the beginning. Remember, in the beginning was the word. And the word was with God. And the word was... Now that word has an ability to foresee from the beginning the year 2025 vile kutakuwa. He has the ability because the word is a person called Jesus. Tunafuatia wapendwa. So huyu mzee tunataka kujua alihubiriwa na nani? Alihubiriwa na the word. Usai kujua who carried the word kumhubiria, maana tutamalizia na hapo. But cha msingi ndio Abrahamu aamini Mungu na alikuwa muabudu wa mwezi na nyota, ni neno lilimhubiria lile ambalo tutaki kusikia leo. Kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Endelea kusoma.
Lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani.
Neno lilimhubiri. So neno hapa ni nani? Kumbuka pale tulianza. Neno hapa ni nani? So Yesu alimhubiri.
Yesu.
Yesu alifanya nini? Alimhubiri. Mnakumbuka katika John 8 Yesu akisema hivi kwa Wayahudi, before Abraham I am. Kabla ya Abrahamu nalikuwa mbele, nilikuwako. Wakasema wewe hata hujafika miaka 50 unasema before Abraham you were there. Kumbe Jesus was there in the form of the Word. Jesus was there in the form of the Word. So alipokuja hapa duniani, he was in two forms, as the Word and as the walking, as the flesh word, the word in the flesh, the word in the body. Alikuwa the word himself amekuja, yule alikuwa na foresee salvation ya watu wa mataifa kama sisi. Sasa amekuja kama the word In the human nature. Anatembea kwa mitaa ya Nazareti na Galilaya na Yerusalemu. The word. Ogopa the word. Sema ogopa the word. Hallelujah. Tulisoma katika John 12:48. Hii word tupendi kusoma na tupendi kusikia. The word of God, the word, Yesu anasema hivi, I shall not judge you in the last day. 12:48. But the word you have heard from me shall judge you in the last day. The word. You shall not see me vile mlivyoniona. You shall see me in the form of the word now. Amen. Please read that 12:48. Ndio turudi hapa Galatians 12:48. When I hear, afadhali nikose session. All sessions are very powerful. Praise. Kuna watu naonanga baada ya praise mind yao iko switched off. Baada ya praise na sana sana praise wanapenda, worship wanaboeka, maana the Holy Spirit hawakubali afanye kazi ndani yao. Watu wengi they don't allow the Holy Spirit. So inapofika wakati wa worship they are also very bored. Na sasa the most boring part ni wakati wa the word. That's why you see a lot of movement. Have you ever realized wakati wa word? Kwa sababu when the word speaks, it is the Lord himself speaking. But the devil has made the session of the word to be not the very fun, with a lot of fantasy. What does the word say? John 12:48.
Yohana 12:48. Yeye anikatae mimi,
Yeye anikatae mimi,
asiyeyakubali maneno yangu,
asiyekubali maneno yangu. No, take note, asiyekubali maneno ya si asiyekubali muujiza wangu. No, but people have no problem seeing the actions, the works. Start again. 12:48.
Yeye anikatae mimi,
Yeye anikataae mimi.
asiyeyakubali maneno yangu,
So yule ambaye anamkataa Yesu ni yule asiyekubali maneno yake. There's a secret kwa hiyo scripture. Asiyekubali maneno ya nani? Asiyekubali maneno yangu. Aha.
anaye amhukumuye.
Anaye amhukumuye. Kuna yule atakayemhukumu. Ni nani huyo?
Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho.
Neno hilo nililonena. Lile neno nililonena. It is so powerful. The word I speak ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Because that word, every word that I have spoken, Jesus, can never die. That word standeth even unto the last day. Neno lote ambalo Yesu amenena linadumu na milele. Hilo ndilo litakalo hukumu watu. Now, Yesu in the form of the word shall judge the world. Not Yesu in the form of the flesh. Yesu in the form of the word, vile alikuwa hapo mwanzo kulikuwa na neno. Sasa ile neno watu walidharau watapata huko inawangojea. Mimi I fear the word so sana. Amen. Haya, turudi katika Galatians ile 3:8. 3:8. 3:8. So our father Abraham believed the gospel. The gospel was preached. Ndio Abraham aamini, the gospel was done what? The gospel was preached. By who? By the word. By the word. That those days, wakati word alikuwa anahubiria Abrahamu, hakuwa katika mwili wa mwanadamu, alikuwa anakuja kama angel, malaika, ama anakuja katika mawazo ya ndani ndani ya huyo mzee. Anasikia the Spirit of the Lord came upon Abraham and said. Wakati neno linasema the Spirit of the Lord came upon Abraham and said, that Spirit of the Lord was in form of the word. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
So shikanisha yote verse 8.
Na andiko.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
So the gospel, neno lilimhubiri. Neno lilimhubiri ndio akapata kuamini.
Kuamini.
Hiyo ndio ilikuwa point ya hii yote tumesoma. So for kwako wewe na kwangu mimi kuamini ni lazima neno lihubiriwe. Kwa sababu neno ndilo lililohubiria Abrahamu akapata kuamini. Kama asingelihubiriwa na neno, baba yetu wa imani Abrahamu asingeliamini. So ule mstari wa 9 inasemaje? Basi hao
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Aliyekuwa mwenye imani. So ni wapi Abrahamu alihubiriwa na neno? Na hiyo neno alikuwa nani? Remember, nobody can believe without hearing the word. Okay? 1 John 1, 1 John 1:20, 1 John 1:20. 1 John 1, 1 Corinthians 1:20. 1 Corinthians 1:20.
Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20. Yu wapi mwenye hekima?
Maandiko yanauliza, yu wapi mwenye hekima? Okay. Aha, kuna swali lingine tena.
Yu wapi mwandishi?
Aha, lingine tena.
Yu wapi
Mleta hoja.
mleta hoja wa zamani hizi?
Ehe.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Je, Mungu hakuifanya hekima hii dunia kuwa ni upumbavu? 21.
21. Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wala neno
Kwa lile.
kwa lile neno linalohubiriwa.
Mnaona hiyo verse 21? Kwa maana katika hekima ya Mungu, in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio. Sema kuwaokoa waaminio
Kuwaokoa waaminio
kwa lile neno linalohubiriwa.
kwa lile neno linalohubiriwa.
Sema kuwaokoa waaminio
Kuwaokoa waaminio
kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
So muamini ataokoka kwa kusikia neno linalohubiriwa, ijapokuwa laonekana ni upuzi, kwa sababu wengine wanapohubiri ni sio wasomi sana, si watu wa werevu sana shuleni, but kwa hiyo ujinga ya kuhubiri Injili ndipo Mungu anaokoa wale watakaosikia maneno yale wapate kuyaamini. Amen. Yeah. It is only through, you cannot as a genius believe God without hearing the word. You cannot as a mathematician, a scientist, a PhD holder, a doctorate, holding a doctorate degree, you cannot believe God without hearing the word. Mnaanza kuona umuhimu wa kuchukua neno seriously. Please, from today, chukua neno la Mungu serious. God only speaks to you through his word. Siku zile za huyo baba yetu, watu wanajificha naye huko, it was through the word. Na even today, he speaks to us through his son, ambaye ni the word still.
Kwa hivyo watu ukidharau neno la Mungu ni kikwazo kwako. So tumalizie hiyo Genesis 12 verse 6. 12 1 to 6. Tumalizie hapo for the reason of time. Thank you, Lord. Hapa ndipo now the word is preaching, eh? The word is preaching to who? To Abraham. Ile tumesoma Galatians chapter 3 verse 6 through 8. Tusome Genesis 12. Anzia pale mwanzo.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yeah. So Bwana anapoongea hapo anaongea through the word. Okay? Anaongea through the word. Si ati ni mtu anahubiri, lakini Bwana anaongea through the word in the spirit of this man called Abraham. Enda Genesis 15:1, 15:1. 15:1.
Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu.
Okay, neno la Bwana likamjia Underline hiyo word imeandika neno la Bwana likamjia.
Abrahamu.
So unaona neno la Bwana limemjia ndio apate kusikia aamini. Amen. Hajaamini tu kama tu alikuwa analisha kondoo ama anafanya activity ya kawaida. Neno la Mungu limemjia. Siku hizo neno la Mungu lilikuwa linaingia ndani ya roho ya mtu linamzungumzia, kwa sababu hakuwa na mhubiri anahubiri kama vile anawahubiria saa hii. Neno la Mungu lilikuwa linaingia ndani ya mtu linamzungumzia. Linamzungumzia, anajua sio mimi ninawaza haya. This is God speaking to me through his word. Aha, anasikia zungumziwa. Aha, neno la Mungu. Aha, anza kusoma Genesis 15:1.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi.
Katika njozi, yani katika ndoto. Si mtu alikuja kumhubiria. Neno la Mungu linakuja kumhubiria kama ako katika ndoto. Genesis 15:1. Likinena aje?
Likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na kwa thawabu yako kubwa sana.
Na thawabu yako kubwa sana. Unaona hiyo neno la Mungu linahubiri ni kama mtu anahubiri na yuko kwa njozi ama kwa ndoto, ni kama mtu anahubiri, kwa sababu hakuna uwezekano ya mtu kuamini pasipo mtu kuhubiri. Sasa huyu anayehubiri hapa ni Yesu anahubiri, anamhubiria Injili kama tulivyosikia maandiko yakiona tangu mwanzo jinsi ambavyo watu wa mataifa watakavyowekwa huru, yalimhubiria ndugu yetu mzee wa imani, yalimhubiria, alihubiriwa ndiye apate kuamini. Sasa hapa amehubiriwa kwa njia kwamba amepata neno kwa ndoto. Naye alipopata neno alisemaje? Verse 2.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Hebu sasa tunapomalizia Bible study ya leo, ukisoma maandiko kama haya, angalia vile kuna a lot of tofauti na vile sisi huwa. Tofauti na vile sisi huwa tunaombanga tukiwa na mashida mingi sana na we don't have intimacy pamoja na Mungu. Unaona huyu mzee ana dialogue na mhubiri anayemhubiria ndani ya roho yake, ni kama wanazungumzana, ambayo sisi ni vigumu sana kufanya hivyo today, really honestly. The level of intimacy ambayo baba yetu Abrahamu alikuwa nayo na mwenye kumletea neno ni ya kushangaza, kwa sababu ni kama wanazungumzana wakiwa wawili, ni kama wanapiga story. Tofauti na sisi vile sisi most of the time our prayer and how we go before the Lord, in as much as sisi husema sisi ni wana wa Abrahamu, karakta hii sana Mungu atujalie tuwe nayo kabisa, atujalie kuwa tuwe nayo, kwa sababu hapa ni kama watu wawili wanapiga story. Hawa ni marafiki ni kama marafiki wawili wanaongea. Swali ni hili, rafiki yangu mpendwa, how do you interact with your heavenly Father? How do we interact na Baba yetu wa mbinguni? How do we interact most of our times? Aha. Abrahamu anaendelea kusema aje? Verse 2, verse 3.
Mstari wa 3. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Huyo mtu akiongea hivyo ni mtu anapapasa papasa maombi, ni kama anaona naomba kwa kitu ambacho hakisikii, ama naomba anajua anaongea na mtu directly. Kulingana na hiyo maombi, kulingana na vile Abrahamu anaongea, ni kupapasa papasa ama ni jambo ambalo unaona ni kama mtu anaongea na mwingine. What do you think? Si ni kama mtu anaongea na rafiki yake? Piga hiyo picha na the way sisi huomba, kusema tu kweli. Okay? Vile sisi huomba. Tukisema ikiwezekana, ikiwezekana, with a lot of doubt. We don't even believe that the Lord is together with us. Amen. So most of the time, tuongee tu kweli. We don't even believe the Lord is together with us. But this man anaitwa baba wa imani, kulingana na vile anaongea hapa, ati hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Hata sio kama maombi anaomba, si kama study, si kama, it's beyond what we do. Verse 4.
Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena.
Imagine akiongea na anajibiwa sasa, na neno la Bwana linamzungumzia tena. Nalo alipouliza Bwana, umenibariki na sina mtoto na mimi ni mzee, neno la Bwana likamjibu likamwambia. Si unaona kuna majibizano?
Naam.
Hebu piga picha vile sisi huomba na tunataka kuenda haraka. Umeomba na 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 baba na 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 watoto na na shule shule na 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 sijalipa school fees na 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 nimepigiwa simu na headmaster na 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 amen. Leta hiyo simu yangu nimechelewa. Na umetoka. Hakuna ile time ya juu, what is the Lord saying concerning hii mambo nimesema? Who is getting what we are learning kupitia kwa huyu mzee wa imani? Hata hujagojea. Baba, katika jina la Yesu tunaombea mgonjwa, katika jina la Yesu mgonjwa pona, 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 pona. Amen. Mnafukuzwa kwa ward na ule watchman anasemanga masaa imeenda. Naenda, natoka na mnaenda kusema hey, ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa, atatoboa. Atatoboa. Na mmekuwa hapo saa hiyo mkimuombea. The next statement, atatoboa. Sema ni vema kusubiri majibu tunapoomba.
Kusubiri majibu Tunapoomba.
Sema ni vema nianze kusubiri
Ema nianze kusubiri majibu ninaponena Na Mungu wangu.
majibu ninaponena na Mungu wangu. Si unaona kuna kuongea na kujibiwa. Kuna dialogue. When we are praying, sometimes it is good to pause. Usiombe kama machine, amen? Usiombe kama machine. Hata ukienda kwa ofisi ya mtu ubishe, Ya chief tu wa kawaida, mwambie bwana chief, bwana chief, nimekuletea hii form ya basari, nani nani, mtoto wangu nini nini, anasomea Mugudha, anasomea Githurai Primary, yuko class nani nani. Anakuambia mama, please, please, anza tena, unaongea sana. Okay? Unajua mtu akiwa na shida anaonanga akiongea sana ndiye atasikika, eh? Nimetembea hapa, nimetembea hapa, nini nini. Anaambiwa pana, tulia, tulia kwanza. Mimi nataka nijifundishe kama huu. Tusiseme sisi wana wa Ibrahimu, si wanafaa kuwa kama baba yao. Anaongea na anasikia maji, anatulia. Kuna saa Mungu anakupatia jibu hapo tu, atakuzungumzia. But do you know the way we pray ni kama tunaomba kama wakati mwingine wa rafiki zangu, tuseme tu kweli ili Bwana atuponye, ni kama pata potea, ni kama betting, naweza pata ama nipoteze, anaweza sikia ama kosa kunisikia. But according to hii maandiko, unasikia anaongea, alafu naye Mungu neno la Mungu linamuongelesha. Verse 4. Aha, nalo
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
si amejibiwa ombi lake hapo hapo.
Naam.
Hakuna haraka. Imagine ile haraka tunakuanga nayo. Sorry kusema. Mimi sorry kusema. It's not even sorry, but tunakuanga tuko mbali. Sometimes you can come to the house of the Lord very late. Na still you are the first person kutaka kuenda haraka, kuenda tu. Sorry, sorry, but that is the truth. You don't even have time kusema, okay, tumekuwa na Mungu kwa hizo masaa mawili. What is the Lord saying kuhusu kwa hiyo ibada? Tumetembelewa naye aje? You came in late, but also you are the first one kuangalia masaa imeenda. So wakati Mungu anataka kukutembelea ajibu maombi yako, maana ile haraka haraka. So sometimes Mungu anataka roho ya utulivu na unyenyekevu, especially tunapomwendea katika hali ya maombi, tupate kusikia sauti yake. Tunaenda kumalizia mstari wa 5 na 6. Aha.
Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Si unaona kuna mazungumzo na kuna action.
Naam.
Kuna mazungumzo ya watu wawili. Neno la Mungu linazungumzia Abrahamu, Abrahamu analinenea na anaambiwa toka nje na anatoka. No disruption, no fungua TV, no nini, no mnanisumbua, no weka chakula kando, we masaa imeenda. Kuna kujua niko mbele ya Bwana, wacha nisikie vile anavyosema. Mstari wa mwisho tumalizie hapa, wapendwa.
Mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Aha. Abrahamu akamwamini Bwana, akamwamini Bwana naye akamhesabiwa jambo hilo la kuamini kuwa ni haki. Tunafanywa kuwa haki just kwa kuamini.
Kuamini.
Kuamini nani? Bwana. Na hapa Bwana wakati huo alikuwa amedhihirika kama neno. Neno ambalo tunajua jina lake. Neno ni nani? Neno ni nani? Neno ni nani? Alimwamini Yesu. So the word neno, the word Bwana, the word Yesu, huwezi pambanua, uweke kando, the same. Amen. Tumesoma nini leo wapenzi wa Mungu? Tumesoma mambo mengi sana. Mojawapo ya mambo tuliyosoma ni hakuna awezaye kuamini ila kwa neno la Mungu. Ila kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuwa tangu mwanzo. Neno la Mungu kule mbinguni wanaliita neno, na huyo neno ndiye anaitwa Yesu. Huyo ukimsikia Yesu akinena, umepewa upate kumwamini.
Pata kumwamini. Ishara ya kuonesha unampenda Yesu ni kuyaamini maneno ya Yesu, si kufuata miujiza ya Yesu, si kufuata neno lile tunapenda sana kwa makanisa, breakthrough. Mpaka tunaandikanga kwa vibango, your breakthrough. It's not bad, but that is not kitu inaonesha unapenda Mungu. It's not breakthrough. Wakati hauna breakthrough, does it mean you don't love Jesus? Neno breakthrough ni neno la mtoto anaye, ni neno la spiritually la kitoto sana. Kutegemea kunywa maziwa, breakthrough, utapata breakthrough every time, breakthrough. What about ukigonjeka sasa, utawacha Yesu maana hukuwa na breakthrough. Amen. Mungu anataka people who are now mature in the faith. Maturity demands kupambanua mabaya unayaacha, kupambanua mazuri unayafuata. Mmebarikiwa wapendwa?
Naam.
Yeah. So tumwamini Yesu. Next week tutaendelea na hili somo maana ni somo ndefu. Bwana atapata kutubariki. Naomba tusimame kwa miguu yetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante Yesu. Thank you Lord. Tunapoenda kuanza ibada hii kuu, mwambie Bwana asante kwa sababu alituma neno lake kwako ukapata kumwamini. Yeah. Mwambie kwamba unamshukuru, alituma neno lake kwako ukapata kumwamini. Mshukuru neno lake alilituma na ukapata kumwamini. Isingelikuwa ni neno la Mungu usingemwamini. Mshukuru Bwana. Fungua roho yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asanti kwa kupata kuniokoa. Asante kwa kupata kuniokoa. Asante kwa neno lako. Nimepata kufahamu neno ni Yesu. Neno ndiye Yesu na Yesu ndiye neno. Thank you Lord. Thank you Jesus. Just thank the Lord for the redemption of your heart. Asante Yesu. Asante Yesu kwa wokovu. Asante kwa baraka ya wokovu. Asante kwa neno lako lilikuwa tangu mwanzo. Nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, lilikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo neno hakukufanyika jambo lolote. Wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Wasio wa imani kwamba Yesu ndiye Kristo sio wana wa Ibrahimu. Thank you Lord. Oh, narejesha sifa kwa Mwokozi, nimekombolewa. Haleluya.
Narejesha sifa
Kwa Mwokozi nimekombolewa.
nimekombolewa. Haleluya.
Oh, narejesha sifa kwa Mwokozi, Ya uhuru wa roho yako.
Thank you, Jesus.
Wacha neno la Bwana liwe ndani yako kwa wingi, katika nyimbo na zaburi na tenzi za rohoni, huku mkimuimbia Mungu ndani ya mioyo yenu na shukurani.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mshukuru Bwana, muimbieni Bwana wimbo mpya, mshukuruni Bwana mwamba wa wokovu wenu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Njooni watu wa Mungu, tumuimbie Bwana, tumuimbie Bwana, tumshukuru Bwana, tumpe Bwana shangwe, mwamba wa wokovu wetu. Thank you, Lord